Wewe kwa tena. Eh? Imekuwaje? Hebu weka panga chini kwanza. Weka kwanza panga chini silayo, weka panga chini. Weka panga chini nielewi. Eh, imekuwaje?
Baba.
Eh.
Mwanao.
Kafanyaje?
Mwanao.
Nini?
Wewe. Naomba umwambie baba yako kule nilikokukuta.
Amekuta wapi? Eh?
Muongo baba, wewe unajua Fadhili.
Ah, sumbe kako muongo. Ah, kwanza muongo tutusi. Kaka yako huwezi kumwambia muongo. Zungumza, ameukuta wapi?
Ananisingizia tu baba, sio kweli. Wewe unajua Fadhili mimi
Hebu niambie. Ah! Umemkuta wapi?
Nanyi mmezidi hadi vichakani. Mking'atwa na nyoka je kule? Kuna nyoka, kuna machavichavi, kuna kila aina wadudu. Hamuogopi? Nawe umezidi. Mwanaume mzima unashindwa hata kuchukua jembe kulima. Eh? Kufanya kazi, upate hela japo ukapanga kichumba basi geto huna, marafiki huna, pia ukaambata chumba kwenda kumsi dada watu, dada watu msomi, leo unamdhalilisha. Hivi uone hata haya mwanaume mzima? He! Kazi kweli kweli. He!
Wewe na kuhusu nini?
Inanihusu kwa sababu mimi yule mwanamke mwenzangu. Eh? Kwa nini sinihusu? Inanihusu. Kitendo ulichofanya sio kizuri, umemdhalilisha mwenyewe, ulijua asili kumbe bayana.
Na tuheshimiane. Bado wewe.
Subutu eti bado mie. Muone kwanza una tahaya mwanaume mzima. Muone msuli wake ule. Kana busara kweli. Hehe, vichakani na mwaka huu lazima mweke urafiki na nyoka nyie.
Baba, huyu mwanao nimemkuta vichakani na mwanaume.
Eh?
Mwanaume mwenyewe baba.
Eh.
Sembuka.
Sembuka huyu. Hivi wewe.
Baba kweli.
Ah! Tabia yao umeanza lini? Kwa nini uko na vichochoro vichakani? Huoni unamdhalilisha baba yako? Eh?
Ananisingizia tu baba, sio kweli, ananisingizia.
Hiyo sikubaliana na
Kweli haki ya Mungu tena mimi sijatoka huko, ananisingizia.
mimi siwezi kuwa haki ya Mungu. Mungu yuko wapi? Yupo Mungu hapa? Unanidanganya hata mimi? Kaka yako sio mwenda wazimu. Kwa nini unakaa vichakani? Sogea. Fadhili, naomba sogea. Sogea hapa. Hivi unaelewa? Sogea. Alafu na wewe sawa na makosa dada yako, sio kumfukuza kwa panga. Ungemaliza kule kule, ungempiga bakora kule, ungempiga mikwaju, ingesha huko. Eh?
Baba ameniponyoka, ile kuniona tu ametoka nduki huyu.
Pamoja na hayo mwanangu, sio na panga. Panga ni kosa kisheria. Huwezi kumfukuza mtu na panga hapo unataka. Ukimwona inakuwaje?
Baba, mwanao huyu. Mwanao huyu asipojirekebisha huyu, mimi naua.
Ah! Baba, ukiua kesi yako, mimi nitakushtaki, jamhuri itakushtaki. Sawa? Eh? Kakosea sawa, kina ana adhabu za kupewa. Mpige mikwaju, mtie bakora, lakini sio kumpiga na panga. La, ikishindikana mpige hata makofi. Sio kuua.
Baba, huyo anatudhalilisha. Anakudhalilisha mpaka wewe baba huyu.
Ni kweli inaheshimika tena sana, lakini sio kwa hiyo mwanangu. Panga utaua hilo kosa mwanangu.
Kwanza ngoja nifuate huko.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kwanza niamfuate huko.
Unaenda wapi? Unaenda wapi wewe?
Namfuata huko.
Wewe! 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 Wewe!
Marhaba. Ah, binti.
Be.
Hebu kaa kidogo hapa na mazungumzo na wewe. Uwe na amani mama.
Sawa baba, haina shida.
Sitaki nikucheleweshe mamangu. Ila naomba nisikilize kwa makini. Kitendo kile ulichomfanyia Mama Rashidi pale barabarani siku ile sijakipenda. Unamzalilisha pale mbele za watu, unamvua viatu, unamvua, unamnyang'anya nguo yake. Fanya nini pale?
Lakini baba, mimi namdai pesa yangu. Kwa nini asinilipe?
Hata kama. Lakini sasa yule ni sawa na mama yako. Yule ni mkubwa. Ana matatizo. Na matatizo kaumbiwa binadamu. Yule angepata hela angekulipa tu, au ungetumia mbinu mbadala, ungatafuta hata wazee wenzie waambie wende pale kistaarabu. Lakini sio ulivyofanya mwanangu pale. Lakini unafanya siku ile mimi niko pembeni na kuona. Mfanya tena vya kinyama sana. Sio vya kufanya mamangu. Huna hata huruma wewe. Huna hata haya wewe. Uko Serious kabisa, unamfanya unyama mzee mzima pale. Ah! Hata kulipa mama. Sasa mimi nachoomba kitu kimoja. Kama kweli mimi umenielewa na unanithamini mimi sawa sana babako, mrudishie vitu vyake kwa heshima yangu mimi.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Basi kama tumeshaelewana, unaweza ukaenda.
Ah baba, mimi nimekuelewa basi.
Umenielewa eh?
Sawa, nitamrudishia.
Mrudishie na mimi nipate taarifa kwamba umemrudishia.
Sawa baba, mimi naenda.
Asante, nenda.
Haya.
Unaweza ukaenda.
Haya.
Fadhili, hapa tunamaliza mwisho wa kazi maalum ili kombola na kukabidhi na kuvesha joho hili. Sawa? Sawa baba? Sawa baba? Sawa. Umo umo. Umo umo. Hapo hapo. Mwanaume Fadhili, sawa baba? Sawa baba? Tawile.
Binyamsule, kama vile tulivyoongea, mimi ninakuaminia sana wewe, nadhani umenielewa. Tambua kwa mwali uliwa na kwa kungwi uliwa, na kila awe mwenziwe na chake uliwa. Sasa basi, isifikie hatua umeshindwa, mimi silitaki. Nakupa hii, nakupa hii, ipokee, ipokee, haina tatizo, ipokee. Kesho nataka tulimalize hili jambo. Kesho nataka tulimalize hili jambo, isifikie tena hatua tena tunatafutana tena, utakuwa mkubwa sana na wewe.
Jamani.
Jamani nini mama? Eh? Ndio ukubwa huo. Mimi nakwenda zangu.
Asha,
Be mama.
mimi nakwenda kanisani. Endapo mtahitaji kupika, mahitaji yote nimeweka kule jikoni juu ya meza. Sawa.
Sawa mama, lakini leo sio zamu yangu mimi.
Zamu ya Monica. Monica!
Be mama.
Njoo. Kupika leo ni zamu yako eh? Kwa hiyo maagizo yote nimemwachia dada yako.
Ai! Mama! Ai! Mama! Dada! Ai! Tumbo.
Maagizo ndiyo hayo, mimi nakwenda.
Mama! Nakufa!
Kaka! Kaka! Una nini mdogo? Nini? Nini? Nini?
Vipi, mbona unakuja mnyonge hivi?
Je, nashangaa mke wangu. Adui yangu ananisifia mimi sifa, ananipa sifa mimi. Na mbaya wangu ananisifia mimi. Wanasema walimwengu hivi, siku zote adui yako muombe njaa. Adui yako muombe njaa, lakini mimi naombewa faraja.
Kwani imekuwaje?
Si mtoto si mkubwa, marika yote wanamjua matatizo yake. Lakini hatima yake leo Polo anamsifia mwanangu mimi.
Na wewe?
Fadhili.
Fadhili.
Mimi nimeshangaa hivyo.
Haya, kulikoni?
Anaambia mzee Onkorongo hongera sana. Baba kwa lipi? Mwanao Fadhili kafanyaje? Hodari sana. Analima yule hatari, akiinama kinyanyuka mraba amekwisha. Anachota maji, anafua nguo, anafanya kazi zote mstaarabu.
Fadhili huyu huyu, Fadhili huyu huyu. Huyu mwanao Fadhili. Hey.
Mimi nilishangaa. Fadhili huyu ambaye nyumbani kwa hapa nyumbani hafanyi kazi yote, halimi, hachoti maji, haoshi vyombo. Leo Fadhili anasifiwa. Nikahisi kwa sababu mzee Polo mchawi mchawi au anamchukua mwetu usiku anaenda kumlimisha mashamba.
Itakuwa ndio hizo hizo. Ndio maana kumbe kila tukilibembeleza lile toto fanya kazi hii alitaki.
Acha.
Kumbe mwenzetu anaenda kukaa kwenye mikorosho na linda linda mikorosho huko ya watu usiku.
Sio amri yake. Yaani toka leo sasa kumbe sio amri yake mwanangu, kumbe mzee Polo ndo chanzo.
We Fadhili. We Fadhili. Fadhili! Hebu amka huko. Ndio unalima? Eh? Nakuuliza wewe mjinga, unalima?
Mama, mimi naumwa.
Unaumwa kwa hiyo umelala hapo hospitali? Na kama ulikuwa unaumwa kwani toka asubuhi usiseme kule nyumbani kwa sababu mimi mama naumwa?
Mmenilazimisha wenyewe.
Nikulazimisha wenyewe. Basi, ndio unachopenda wewe, kula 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 tu basi. Pameisha. Lakini kazi Sasa we mvivu. Wewe mvivu. Utapata shida. Babako akifa, mamako akifa, sio utakuwa mgeni wa nani sijui mpumbavu wewe. Sasa haya, endelea kulala. Hapo hospitali, hapo nyumbani kwenu, lala.
Ndio maana Fadhili anakuwa mvivu, hataki kufanya kazi, kumbe usiku anafanya kazi kwa mzee Polo. Inaniingia nini? Nahisi hicho kitu. Shauri yako. Kwa hiyo bwana wewe endelea na kazi zako, mimi naenda ndani. Sasa kuna nimekuzidi mke wangu. Nenda kamuulize mzee Polo kwa nini msifia mwanetu kama hujitaki. Ndio hivyo. Ah, maliza kazi yako.
Au umeshanichosha hapa, tele hamu yenyewe ipo tena. Alex. Nini? Mama, kaka. Mama! Kaka. Kaka! Alex! Alex!
Yeah. Muda mwingine marafiki nao hugeuka maadui. Usimwamini mwanadamu hata kama ndugu yako. Kikulacho kinguoni, wahenga walituambia, binadamu simwamini. Kikulacho kinguoni, wahenga walituambia, mwanadamu simwamini. Yule wako wa damu uliyemsafiania hatafanya kitu mbaya. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, seseme kinguoni mwako, kikulacho seseme kinguoni mwako.